Ni Walter Kisii, ile jamii tajiri zaidi Kenya hii. Sasa wacha tuwakumbushe hivi, tukipiga siasa hapa tusikuwe na feelings. Feelings pelekea bibi yako kwa nyumba. Tuende kwa siasa, mambo na abductions. Kwa kweli Rais William Samoei Ruto, saa zingine ndio tuna support government, lakini mambo ya kutekwa nyara kwa vijana si vizuri. Sisi kama Wakenya tunasema na uliahidi ukiwa Homa Bay, mambo ya abduction iishe Kenya hii. Hatutaki kurudi ile enzi ya Moi. Lakini nanyi wazazi, watoto wenu wanapotumia hii kitu inaitwa elimu, tumia elimu yako ipasavyo. Kwa sababu gani? Wewe umeenda university, umeenda college, sijui ulienda college ndio kuje kuweka cartoons kwa mtandao.
Kuna mtu aliambia baba yako asikusomeshe.
Nuru tulia. Kwa sababu mimi nashangaa sana saa hii Wakenya wanalia watoto wao wakimaliza shule hakuna kazi. Wewe mtu mzima unatoa wapi kazi ya kuweka mtu amekufa kwa COVID kwa mtandao? Si uweke baba yako kwanza kwa mtandao kama amekufa, ndio uweke baba ya mwingine. So vijana, hii tabia ya kuweka watu ambao wamekufa kwa mtandao, anza na wazazi wenu ndio muweke wazazi wa wengine. Hii hatutakubali. So vijana, tumieni mtandao visivyo ipasavyo. Alafu kesho nasikia mnaenda maandamano. Jameni wa Kenya, mimi naona kama kuna pepo chafu Kenya imeingia ambayo inataka damu ya watu Kenya hii, na hii ni ya mambo ambayo inaletwa na wazungu.
Gen Z kamata huyo.
Sasa mimi naambia vijana, wewe umepelekwa university, umepelekwa college, waenda kwa barabara ukufie huko, pea mzazi wako shida. Siasa ya Gachagua eti ameenda kuunganisha Waluya, hiyo ni null and void, hiyo ni hot air. Mimi nasema hii na bila uoga. Kuna jamii hii Kenya kwa mambo ya siasa hata haifai kuongea, sababu jamii kama Mluya kwa siasa wanabunge, waje niseme mimi siasa yangu vile naielewa. Number one, ukitaka kuwa rais Kenya hii, jamii yako lazima ikuwe jamii tajiri. Jamii tajiri ni Waluya jamii. Ni tajiri Waluya. Saa hii kwa dakika moja tafadhali, kwa dakika moja, Mluya kama ni mambo ya barabara, Mluya ana gari.
Nani tajiri kuliko kwa hii?
Mluya mambo ya ukulima ajui. Mluya kazi yao ni kufuata wengine, sio siasa. Jamii ya Waluya, kama mnataka kiti ya president, lazima jamii ya Kisii watangulie, sababu sisi ni matajiri. Jamii ya Mluya hao ni watu maskini Kenya hii. Watu wanahama Disemba na kila kitu kwenda nyumbani na wanarudi 25. Sasa hao ndio unataka kupea president. Wewe nikuulize, unaenda Christmas, unahama na nyumba yote kutoka Nairobi, unaweka juu ya gari Kenya. Halafu wewe unataka kuwa president Kenya hii? Ah, hapana. Hapana. Mimi nasema hivi bila uoga. Wakenya ni kama mmechanganyikiwa hata hamjijui. Saa hii Ruto, sasa Ruto anaenda kupita na nyinyi wote. Lakini nikimalizia jamii ya Mluya hapana, hiyo nayo hapana.
Yeye ni Mburundi.
Mluya.
Waluya
Wewe kuja huku unaenda wapi?
Mi naitwa mimi unanisikia?
Zenye zinaendelea katika Kenya yetu. Juzi niliona Rais William Ruto ameenda huko Nyanza, na huyu Ruto is so cunning, sijui anajua kuchanganya watu aje. Niliona akisimama kando ya baba na baba akasema sipendelei hizi mambo za adoption zenye zinaendelea hapa Kenya. Na alipopewa mic kuongea, pia yeye alisema haitaendelea, haitaendelea. Yaani aliona mambo imezidi sasa mpaka aseme haitaendelea. Na huyu Ruto huwa ananishangaza vile anachanganya watu yani. Sijui very can alienda huko Central akadanganya watu wenye ma degrees na nini, ati wewe nitawafundisha kuendesha wheelbarrow. Simuliona aliingiza watu wote box. Sasa saa hii tena ameenda Nyanza penye watu wamekula samaki, watu werevu, ameanza kuwaingiza box. Na mimi ninasema sisi tutasimama kivyetu, hata kama ni songa songa tuko hapa. Sisi tumekataa mambo ya Ruto, tumekataa mambo ya hii serikali, na sisi we are undecided votes. Mtu mwenye atatuconvince na mambo yake mzuri ndio tutamfuata. Sisi hatuwezi fuata mtu kama ng'ombe, hatuwezi ati tupigie mtu makofi ati tumepewa serikali na watoto wetu wanaumia huku nje hawana makazi. Tumekataa. Songa songa, si ni sawa? Poa.
Na hii maneno ya abduction. Kwa kusema ukweli tu, wa Kenya tuongee mambo ya ukweli. Sauti juu kidogo. Nyinyi mumeita Rais Kasongo, mumeita Rais Zakayo, amenyamaza. Ulikuwa unaongea mimi nimenyamaza. Yeye amenyamaza. Mumetengeneza chapo na katunyi na kang, Munaweka kwa mtandao, mnasema huyo ni Ruto. Alafu bado nyinyi ndio mainciters wa kwanza, mnasema oh, si Ruto amefanya nini? Ruto akienda kusimama pale kusema abduction haitaendelea hii Kenya, nyinyi mnaanza kuwa mainciters pale nyuma, muna incite wa Kenya ati kuna watu wameshikwa wamepotea, na hakuna. Wewe uko hapa Jacaranda haujui ni nini inaendelea na unaongea kitu yenye haujui.
Jamaa anapiga siasa kali huyu jamaa. Huyu jamaa hajaona kwa media.
Mr. Speaker, so mtu wa kwanza mchokozi ni mtu mwenye amepost Kasongo. Unaenda unapost ati mtu amekufa. Mimi nataka niulize hivi, wewe uko hapo, wamechukua sura yako wamepost pale kwa mtandao umekufa. Watu wa kweli watasikia aje? Nikienda kwa Gachagua, hiyo ni nyumba ambayo tulihama kitambo. Hakuna mahali Gachagua anapeleka Waluya. Waluya saa hizi ni wako ndani ya serikali already, na Waluya ni Raila, ni William Ruto amalize tamu yake mbili, alafu ndio aachie Waluya wakalie hiyo kiti sasa mzuri.
Na mimi nataka kuenda.
Hii mambo ingine ya kwenda pande hii ati ya kusema ati oh, si Gachagua atawapeleka, hakuna mahali Gachagua anawapeleka. Hiyo ni game ambayo tulimaliza kitambo. Kalonzo Musyoka, hakuna muoga kama Kalonzo Musyoka. Hiyo ni kitisha tu anaenda mbio, na ni mimi tu peke yangu. So William Ruto kutoka State House ati 2027, hiyo ni ndoto ya mchana.
Ruto anakula tamu yake mbili, alafu sasa ndio mkuja mpange Kalonzo na whatever hapo mbele. Asanteni.